Walimu 41,000 watapandishwa ngazi mwaka huu kama tuzo ya bidii na uchapakazi wao kazini. Haya ni kwa mujibu wa Rais William Ruto ambaye alikuwa akizungumza wakati wa mashindano ya tamasha la mziki, akitaja kuwa walimu hao wamefuzu na wamekwenda hata nje ya wajibu wao kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu bora. Na kama anavyotuarifu Andrine Kilemi ni kwamba serikali tayari imetenga shilingi bilioni 1 zitakazotumika kuwapandisha vyeo walimu hao.
Akihudhuria mashindano ya tamasha la mziki mjini Nakuru, Rais William Ruto alidokeza kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 1 kwa tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC zitakazotumika katika shughuli ya kuwapandisha vyeo walimu takriban 41,000 mwaka huu kama tuzo ya jitihada zao na uchapakazi wao kazini.
This year we have provided for the promotion of 5,000 teachers directly and 36,000 teachers indirectly will be promoted this year. We have provided a billion shillings that will go in that direction. I want to encourage teachers to step forward, do their best, because apart from doing what we must do as a society to make sure that our teachers are looked after, we want to promote those who excel.
Rais Ruto kadhalika aliwapongeza walimu waliohusika katika kuwaandaa wanafunzi kwa mashindano ya muziki, utamaduni, maigizo pamoja na sanaa, akipendekeza pia wahusishwe kwenye orodha hiyo ya walimu watakaopandishwa ngazi mwaka huu.
The teachers who have done this phenomenal job, who have trained these young people, who have written the scripts, who have done the exemplary work, should join those to be promoted in this cycle.
Wakati huo huo, Rais Ruto ameitaka TSC pamoja na vyama vya walimu kuharakisha mazungumzo yao, akisema kuwa serikali imeweka mikakati kuboresha mishahara na maslahi ya walimu kwa jumla.
I know there are discussions between the Teacher Service Commission and the teacher representatives. I want to ask them to expedite the negotiations because Government of Kenya has provided the resources for teachers to enhance their pay packages. So if we can conclude the negotiations so that teachers can go forward and benefit from the resources that we have made available.
Hivi majuzi, tume ya mishahara SRC ilitangaza nyongeza ya asilimia 7 hadi 10 ya mishahara kwa watumishi wa umma, pendekezo ambalo lilipingwa na baadhi ya vyama vya walimu vikitaka mazungumzo hayo kuhusisha sio mishahara tu, bali pia kuangazia kupandishwa ngazi kwa walimu, marupurupu yao pamoja na mpango wa pensheni. Andrine Kilemi, TV47.